Senior Dave Kipchoge in another mission. Senior Dave leo sikuwa nadhani that the mission at long last itakuwa tamu hivyo. Sababu sijui you Senior Dave hii courage unatoanga wapi? Sababu that courage is in another level. That wewe unajipeleka kwa hao magaidi wote with that courage in the belief of nitawin na umewin. Hapo naye ni Mungu alishuka. Hapo naye ni Mungu. Na sijui kama guys mlisikia huyu mkubwa wao huyu kwanza aliita jamaa mmoja kando akamwambia acha tuachilia kaka jamaa kidogo, kakisema ni kuhepa nimpige risasi mbili. Sijui kama mlisikia wakinini wakiongea wakisema hivyo, lakini before wakuje kufika Senior Dave alikuwa ameponyoka. Senior Dave, uliwapeleka kwa the tough mission but umewaokoa to the toughest mission. Sababu guys, hapo nilikuwa naona sasa hapa it either our Senior Dave na Jagi watandikwe kichapo cha mbwa ama wafungwe na waachwe huko. Kwanza venye wameanza kuseparatiwa, I was like, oh, what is going to happen? Lakini Senior Dave kwa akili yake anasema nyinyi si mnasemanga mimi, acha niwaonyeshe. Ndiye huyo Senior Dave. Senior Dave umejaribu. Anyway, umejaribu. But now let us congratulate the cameraman. Sababu sijui cameraman alikuwa amejificha wapi. Sijui alikuwa anawafuata wapi. Alikuwa anawafuata aje? Sababu kokote kwenye walikuwa naenda anawafuata. Sasa swali langu ni alikuwa anajificha wapi? Sababu hii kundi imejaa kila mahali. Na Senior Dave after ametoroka na Jagi na yeye akaepa, bado ameachwa akichukua the video mpaka to the last point. Amecapture everything. Amecapture everything. Alikuwa amejificha wapi? Dante, you are the best. Dante, you are the best in such kind of a mission. Anyway, umejaribu. I salute you. You need a trophy. Umejaribu. Hiyo ni kujaribu guys. Mi nilikuwa nafikiria atachukuliwa. Mi nilikuwa nafikiria watamuona na zile kamera tena wamgeukie. Lakini kumbe ni the wise man. Amejificha up to the last moment. Senior Dave mpaka wakati mnarushwa kwa maji wewe unacheka. Lakini anyway, the mission kuanza ilikuwa tough, lakini kumalizia imekuwa ni ya kicheko jo. Kumalizia imechekesha kila mtu. Bunduki zinaanza kurushwa, mimi was like Dave amefikiwa na moja. Sijui Dave ameepa aje. Lakini ameepa akaweza kuokoa mpaka Jagi. Sasa mahali wataenda kupatania, sijui wataambiana nini. Sijui watasema nini. But this mission kama vyenye Freddy alikuwa amesema. Freddy alisema akasema hii ni kikundi kubwa. Na sababu hii kundi ni kubwa, nyinyi na nyinyi mnafaa muende mkiwa kwa wingi. Hamfai kwenda mkiwa wawili. Mlikuwa mnahitaji hata nyinyi muongeze watu wengine watatu. Sababu kama sasa wale walikuja wakatarget, and guys have been saying this. Niliwaambia venye Senior Dave unaendanga ukitanja bunduki. Mkipatana na watu wako na hapa, kitu ya kwanza watachukua hiyo bunduki. Sababu wanajua bunduki tu ndio mnaweza wafahamia nayo. So kwanza mliona hawa magaidi kwanza wamechukua bunduki. Wakajua nyinyi mkileta shida, hii yenu ndio tunawamaliza nayo. Nilisema from the word go, msiende mkienda mahali acheni kusema wa shoot. Mumewapea knowledge. Mumewafungua akili. You see, that is what has happened. So another day, another time. Usiende kumention bunduki. Usiende kumention chenye mmebeba. Be wise. Jifanyeni hata hamjui kubeba anything. Sababu mkiangalia wa magaidi wote, hakuna mtu mwenye ana rungu, hakuna mtu mwenye ana kisu kwa kiuno. I think mliona wakiitwa walikuja wakishikilia kiuno. Mlidhani hao watu wanashikilia nini? Wanashikilia silaha zao zenye wameficha. Na wakajua hapa direct kwanza tunawanyang'anya hii yao. Na hata mkitolewa nguo, mnatolewa nguo wakitafuta kama mko na silaha ingine. So in any other mission, don't try to mention what you are carrying. Msijaribu kufichua mahali ni silaha yenu iko ama mmebeba nini. Jifanyeni wajinga. Mmerushwa mpaka kwa maji, ndio kama mko na simu, simu ipate maji isitrakiwe. Mnafikiria ni wajinga.
Hawa magaidi hawa wamefuta bangi mpaka ikamea kwa mwili. But Senior Dave, umeokoa. Umeokoa. Lakini sasa mtu mwenye anateseka ni Chambe. Chambe anateseka for nothing. Chambe anateseka na hakuna kitu mtoto wa watu amefanya. Juzi tu venye tu ameoa Chambe, umebebwa, umeacha bibi. But acha Mungu akulinde. Na sababu you said you'll die in the line of duty, you have to face it. Lakini Mungu akulinde. Mungu akulinde, Mungu akuokoe, sababu hapa kama sio Mungu ameshuka, the target ilikuwa Senior Dave. Na mnasikia venye wanatafuta Freddy, lakini hawajui Freddy na yeye ni nani. Guys, niko sure kama Freddy angekuwa kwa hii mission, angeacha wawili chini. Freddy is a no joke man, is a no joke DCI. Tactics za Freddy, hata venye hawa watu waliweza kuwaface na kutaka kuwaonyesha wanatafuta mtu, no. Freddy najua kwanza hata angejifanya mmoja wao, isipokuwa sasa yule anajua Freddy. But hata kama anajua Freddy, hii Freddy angewezana nayo. Lakini Freddy alisema pale hawezi kanyanga wakiwa wawili. Wanahitaji kundi, sababu hata hawa ni kundi. So at least wangeenda na huyo Freddy na waende na maaskari wengine wawili watatu. Wawili watatu. Ndio sasa hii mission ikikuwa tough wataweza kuokoa wale. Sasa angalia. Angalia bunduki imeenda. Silaha yenu imeenda. Mmetoka bila nguo, mmeenda uchi. Sasa nashindwa kwa barabara mtapita pita aje? Kwa hiyo barabara mtapita aje? Lakini Senior Dave, sometimes when I try to think about Senior Dave or even to blame Senior Dave, naonanga hapana, hakuna haja. Sababu sijui kama guys mumeona Senior Dave wanarushwa kwa maji, lakini yeye meno iko juu, anacheka. Senior Dave yeye anacheka, hata haoni kama hiyo ni kitu. Nirusheni tu kwa maji, lakini mtajua naitwa Senior Dave. I'm the king. Anyway, mmejaribu. That's why tulisema Mungu anajaribingi sana kukuficha sababu ya yale mazuri unafanya. Sababu hapa ni Mungu ameshuka yeye tu. Guys, hatufai kungoja tuone Mungu ati ndiye huyu. Hapa ameshuka yeye na akapea Senior Dave mbio. Hata sikuwa nafikiria Senior unaweza kimbia hivyo. Sikuwa nafikiria Senior unaweza fanya hiyo kazi. But umejaribu, umewaokoa. Wewe ndio umewaokoa. Sasa sijui kama Jage uliweza kukimbia, sijui ulimalizia wapi. Elvis na yeye ameenda wapi? Elvis na yeye ulijitetea ukaambiwa aenda, ukaanza story. Hapo mtu anaponyokanga mbio. But anyway, acha Mungu awalinde, acha Mungu awapiganie, sababu bila Mungu hapa hamungeweza. Hapa ni Mungu yeye mwenyewe alisema acha nishuke sasa niokoe huyu, na akashuka. Anyway guys, I'm not going to blame Senior Dave. Sitamblame, but amerefuka. Hawa sio watu wa kuvamia mkiwa wawili, mlikanyanga territory zao vibaya. Hamkuwa prepared. Hamkuwa prepared hata kidogo. Just like I said to the previous video, you are not prepared. That why mmekipitia hivyo, unakuliwa mpaka na siafu. Siafu zinakukula hapo na huwezi amka. Hawa nao mateso wako nayo. But we thank God sababu Mungu ameweza kuwaokoa. Yeah, we are happy for that. Mungu ameweza kuwaokoa, but umesoma. You have learned a lesson, Senior Dave. Anyway, Mungu akulinde. Bye guys, let us meet to the next video. Bye.